Desire Ngabo Kisumba, Vice Mayor wa mji wa Goma. Tuliwafunga kwani walienda mbalimbali na mapatano yetu. Najua kama tuko hapa sisi, chama chetu ni chama cha raia, sawa vile tunawezaka kuzungumza kila siku, na hatuwezi kuruhusu mtu yeyote aje hapa mjini Goma ama ndani ya mazone libere kuja kutatiza raia. Imeonekana depuis Bwana Tshilombo amefunga mabenki hapa mjini Goma, watu ambao wanafanya matransaction monetaire, kila mtu ametaka kuanza fanya mambo yake, na hiyo ambao wamekuwa nafanya imekuwa inatatiza raia yetu sana. Lakini sisi kama chama, sisi kama wa autorité urbaine, ifale kuzogelea wale watu ambao wanafanya matransaction monetaire na tuweze kuwasikiliza, tujue kama shida ni gani yenye inaacha wanakata watu 5, 6 à 7% kila retrait, kila operation ya retrait ambao watu wanaenda wanaeffectue. Lakini kisha kuzungumza nao tukakuwa gundua kama mulikuwa ujanja mwingi sana. Il est vrai que fasi ya kutosha liquidité haiko, nao des fois wanakuwa obligé kuinunua, lakini wakishainunua wanainunua kwa pourcentage ya kidogo sana ambayo haiwezi acha wao wanaenda mpaka ku 5 à 7%. Et d'après macalculs ambazo tulifanyaka na wao hapa kusale yetu ya mairie, tukafikishiana ku 3.5%, na avec le 3.5% walipasha tu kujiretrouver ndani. Lakini wakati tumesikilizana na wao, parce que la mission yetu inakuwa pédagogique, avant de punir, tunaenda kwanza tunahubiria watu. Alors après kusikilizana nao, wao kwenda sur terrain wakaenda fanya le contraire, tukakutana malalamiko ya population haiishe. Na sisi ni watoto wa Goma, na sisi tuko na mafamille, na sisi des fois unaweza kuwa na $100 yako unapenda uiweke ndani ya simu, kesho utapenda uitoshe. Tunakutana wao wanalomba 6%, wanalomba 7%. Ndio tukaingia muterrain na kuweza kukamata wamoja wao na kuwafunga na kufunga zile manafasi, kufunga mashop pale nafasi ambapo wanatumikia. Ni kwa ile une mesure juste ambayo inakuya alléger shida ambazo raia iko nazo. À la longue sisi tulipenda ikuwe 0% na tutapafikia, parce que déjà mabenki tunaona kuko benki moja hapa ambayo imefungua, tunapenda ikuwe 0%. Tulisikizana nao dolari ni 3.5%, franc congolais ni 0%, parce que franc congolais wako nazipata en permanence hapa ndani ya mji wa Goma. Tukasema retrait ku Equity, BCDC, TMB na wengine ni 3%. Ile ilikuwa ni après macalculs ambazo sisi tulifanya nao, hatukuifanya tu kijinga kijinga tulamuke na tuseme no ikuwe 3.5%. Hapana, tumekaa na wale wa super agent, wale wa super dealer, tumefanya nao macalculs na tunakutana pourcentage ya kabambi wangali nao mule ndani. Shida ni kwamba watu wamezoea wizi, watu wamezoea maisha ya facilité. Ile kazi ya transaction monétaire ni kazi ambao watu wanaganyaka kidogo kidogo. En dehors ya hii pourcentage ambao sisi tuliwaachia hapa, wako na macommission yao ambao ile ma maison ya communication na waachiaka, ya télécommunication na waachiaka ma commission. Et d'ailleurs il devrait se contenter na ile commission ambao wanawaachiaka, lakini au-delà ile commission ambao wanawaachiaka, vike wako nauza ile monnaie, wako nauza liquidité, sisi tuliwaachia tena ingine pourcentage juu, yani wanakuwa na commission na ingine pourcentage tena iko pale juu, lakini wao wanapenda sur chaque opération wako na gagner $200, wa gagner $500, na ile ni kitu ambayo haiwezekani. Hiyo kazi yao ni kazi ambayo watu wanaganyaka kidogo kidogo kwa nombre d'opérations ambazo watafanya par jour, kwa nombre de transactions ambazo watafanya par jour, ndio unakutana kapesa kamevimba. Lakini kutafuta kuina kwa siku moja kwa kutatiza raia ya kwetu, kutatiza raia ya Goma, kutatiza raia wa Kongomani, hatuwezi kuiruhusu kabisa. Watu wamechoka, watu wameteseka siku nyingi sana na government ya wizi ya wamwizi ya Tshilombo. Watu wanaendelea kuteseka na mabenki ambazo Tshilombo amefunga, amezifunga juu ya kutatiza raia, amezifunga juu ya kutesa population ya Goma, population ya Bukavu. Hakuzifunga juu yetu sisi chama cha AFC M23, parce que nous on n'a pas de compte bancaire.
Ni hiyo population ndo wanatesa. Sasa hatuwezi ruhusu mtu mwingine yeyote tena naye kwa ile mateso ambayo Tshilombo iko napatia population yetu, mwingine tena kuongeza mateso ya juu. Ukafanya ile kabisa, utashikuta tumekufunga na kufunga kazi yako. Wote ambaye tunawalika wote waheshimu. Sisi hatuchungi kitu kingine cha ajabu kwao, waheshimu tu ile masikilizano ya la longue. Wakati liquidité takuwa en permanence dans la ville de Goma ikuwe 0%. Kama uliwekaka $500 yako ukakuya retirer dollar, wakupatie dollar. Hapana ile mablagi uliweka dolari kisha wakupatie mafra, sawa, on ne peut pas tolérer. Sisi tuko chama ambacho tunajiheshimu, tuko chama ambacho tulikia tumikia raia yetu, hatutaruhusu. Na niliwaambia hapa, ukijua kama hauna pesa usiingie mu secteur ya ile na hauna pesa. Nous on préfère kama atakuwa mtu moya njoo atakuwa anafanya retrait mu ville ya Goma, tuseme mtu moya Katindo, mtu moya Katoi, mtu moya kumuvile, ikuwe shop moya mais itaservir population yetu mzuri, et non une multitude ya watu ambao kazi yao itakuwa pale ni kuiba population. Ni kwa hiyo kwa kifupi ni ya désordre. Parmi mission za chama chetu ni kurudisha aussi thamani ya Congolais, ile dignité ya peuple congolais, parce que le monde extérieur nous observe. Wakati banayoya kwetu kitu inaweza kuisha kwa expire, mais sisi tunapenda tukitie mu marché uchanger date juu uzishe watu wengine vibaya. Mtoka nje sasa tafika atakuona ke hauko sérieux. Wakati unajua ke uko nauzisha bunga ambayo haiko bunga ya mzuri, étiquette ni ingine na produit yenye iko ndani ni ingine. Mtu matatoka nje atatuona comme des aventuriers. Alors nous devons remettre, nous devons restaurer la dignité du peuple congolais. Nous devons restaurer la dignité du Congolais. Et pour restaurer la dignité du Congolais, il faut kwanza kuwa sérieux, kwanza kuwa honnête dans tout ce que nous faisons. Kwa ngazi zote zile. Huko na gazi, hapana punguza kilo ya gazi, weka vile vile. Mchele kama ni 25 kilo ibakie 25 kilo. Sima kama ni 50 kilo ikuwe 50 kilo, hapana nyulichanga na pavé. Wakati tutakuwa tumerudisha ile kiutu na monde extérieur itatuona comme déjà sérieux, nafasi tukotoka naenda vitu itakuwa naenda inaendeka haraka, parce que ile hali ya zamani ambayo Bwana Tshilombo alituweka ndani inaomba tunaitoa na kurudisha thamani ya Mkongomani. Ni kazi kubwa, lakini ni kazi.